Ya mpenzi mtazamaji wa UKC, karibu katika kipindi chetu cha BBS. Yani nikisema BBS kama kawaida ninamaanisha kwamba Bongo Boxing Story, na kuletea story mbalimbali kuhusiana na harakati za mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Ya, katika kipindi chetu cha leo nilikuwa na story fulani ambazo nimezipata taarifa kuhusiana na mchezo wa ngumi za kulipwa, taarifa mbalimbali za hapa nyumbani, za nje, umeona maana kuhusiana na jinsi mabondia wetu wa hapa nyumbani wanavyojituma zaidi katika kufanya kazi nzuri zaidi ili kuiwakilisha nchi yetu kupitia harakati za mchezo wa ngumi za kulipwa. Ya taarifa ya kwanza niliyoipata ambayo ni nzuri sana na yenye kutia moyo sana na matumaini zaidi, taarifa hiyo ni kuhusiana na pambano aliyoenda kucheza nchini Uingereza Fadhili Manjia, bondia wetu hapa, bondia uzito super bantam Fadhili Manjia ambaye amecheza kule pambano hilo ambalo lilikuwa ni main card, na yeye alicheza pambano, amecheza vizuri sana na amefanikiwa kushinda raundi ya nne, pambano ambalo lilikuwa pambano la raundi 10, lakini yeye ameshinda raundi ya nne kwa koo mbaya sana kiasi cha kwamba mzungu alikubali kazi nzuri ya Mwafrika mweusi kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ebane, na amemkubali na kiasi cha kwamba mpaka sasa boxer Fadhili Manjia hajawasili nchini, yuko nchini Uingereza akiendelea na shughuli zake nyingine huko. Sijajua nini kinachoendelea, ndio anahamia huko huko moja kwa moja au anarudi, kwa sababu tunamsubiri kwa hamu tuweze kumpokea airport na kuweza kumpongeza kwa kufanya kazi nzuri aliyoifanya, lakini mpaka sasa naona bado hajawasili. Umeona, sijaelewa, pengine labda anaunganisha kuendelea na harakati nyingine, ushaona, kwa sababu mara nyingi sana mambo ya mengine ya hapa nyumbani Tanzania maboksa huwa wanaiona kama vile ni mieyusho, wakitegemea ikitokea wamepata chance kidogo mbele kwa mbele wanateleza moja kwa moja, lakini mi bado naona si sahihi. Bondia wetu amefanya vizuri nje afa akateleza moja kwa moja huko, lazima arudi nyumbani, tuendelee na harakati nyingine. Akiendelea kufanya vizuri akitokea nyumbani inakuwa vizuri zaidi, ushaona kuliko uendelee kufanya vizuri ukitokea katika nchi nyingine za wageni, umeona, kama vile ilivyo bondia Hassan Mwakinyo baada ya kushinda pambano lake nchini Uingereza alirudi nyumbani Tanzania na kuendelea kufanya harakati zake za mchezo wa ngumi hapa hapa nyumbani Tanzania, na hatimaye mpaka sasa amepanda kufika gredi ya juu zaidi duniani, ambaye yani ni bondia wa 10 kwa ubora duniani katika mabondia wote, ushaona maana. Lakini hiyo rekodi yote aliipata akiwa hapa hapa nyumbani Tanzania baada ya kurudi, unaona. Kwa hiyo sasa mi naona ni vizuri zaidi mabondia wanapoenda nchini wakifanya vizuri basi warejee nyumbani ili tuendelee kuulinda ule uzuri walioufanya, tuendelee kuudhibiti, tuendelee kuringia ufahari wa uzuri aliyoufanya nchi ya nje, basi tuendelee kufanya hapa na kuendelea kumfanya aendelee kuwa bingwa zaidi, kuiwakilisha nchi yetu Tanzania akitokea nyumbani Tanzania. Ushaona maana tujengee mazingira hayo, sio mabondia wote wanaenda wanafanya vizuri nje alafu baada ya hapo wanaenda wanaishia huko huko. Ushaona maana nyumbani ni bora zaidi kuliko huko. Hiyo mimi ni ushauri wangu kwa management ya Fadhili Manjia na wote kiujumla, kwa tumeshauriana hivyo. Bondia ni vizuri zaidi akarudi nyumbani akaendelea kufanya harakati nyingine hapa hapa nyumbani. Ubingwa wake alionao alioshinda huko, basi aje nao hapa tumpongeze hapa, ushaona maana, na aendelee kubaki hapa hapa kufanya harakati zake nyingine hapa hapa akiwakilisha Tanzania, akitokea nyumbani kwao Tanzania, inakuwa ni bora zaidi. Bana, huo ni ushauri wangu. Kama kuna mambo mengine I don't care, mimi sijali, mnaweza mkaendelea. Asanteni sana. Kitu kingine nilichokuwa nikisema kuna pambano hapa ambayo itachezwa tarehe 3 kati ya bondia anaitwa Alkasus, unaona maana Mastic the Don.
Ushaona maana atakayecheza na Cosmas Cheka, pambano hilo litakalofanyika tarehe 3 pale uwanja wa Kines Shekilango. Naona pambano limekamilika. Mambo yamezidi kuwa moto zaidi, mashabiki na wadau wanasubiri pambano hilo kwa hamu zaidi. Tegemea kuweza kupata burudani nzuri sana kutoka kwa champion Cosmas Cheka na Alkasus Mastiki the Don. Pambano hilo ambalo litakalochezwa pale uwanja wa Kines ni pambano la kugombania ubingwa wa taifa. Unaona maana. Kwa maana hiyo mashabiki wanasubiri pambano hilo kwa hamu kubwa sana ili kuweza kupata burudani nzuri zaidi kutoka katika mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa. Bana, vile vile kuna taarifa nyingine hapa tukishaingia ndani ya mwezi wa 12 kuna mapambano mengine makali sana ambayo yanasubiriwa kwa hamu. Kuna pambano ambalo litakalochezwa usiku wa mabingwa kati ya Selemani Kidunda na bondia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anaitwa Tshibangu Katompa, ambaye Tshibangu Katompa alishakuja hapa akacheza na Dullah Mbabe akafanikiwa kumpiga Mbabe wetu hapa Tanzania, ambaye maarufu sana kwa sasa hivi unasikia kama Afinile Munu ya Singale Munu. Dullah Mbabe alipoteza pambano kwa champion Katompa ambaye alimpiga hapa hapa nyumbani kwao Tanzania, lakini safari hii champion Katompa anakuja hapa kucheza na champion wetu hapa Tanzania Selemani Kidunda. Mane, jamaa huyu mtu mbaya sana Selemani Kidunda. Kwa maana hiyo sasa mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi tukisubiri kwa hamu sana kuona kwamba je, Katompa safari hii atatoka kwa Selemani Kidunda au vipi? Kwa sababu Selemani Kidunda tunamwaminia kishenzi. Unaona ni bondia hatari sana kutoka katika jeshi letu nchi wa Tanzania ni GWTZ. Umeona? Alafu ni bondia ambaye kusema kweli yani bondia noma. Bondia ni tompo yani. Ushaelewa? Yani bondia ni mwanzo mwisho. Ni bondia ambaye ngumi zake kadri anavyozidi kucheza, yani wewe mwenyewe hata kama ukiwa upendi ngumi utalazimika kupenda ngumi, utalazimika kupenda ngumi kutokana na kuangalia jinsi anavyocheza ngumi. Ngumi zake zinavutia, ngumi zake nzuri, umeona, maana zinahamasisha. Umeona? Kwa maana hiyo tunaamini kabisa sisi wa Tanzania tuko upande wa champion wetu Selemani Kidunda, atafanya vizuri sana katika pambano hilo. Mimi naamini kabisa Selemani Kidunda atampiga kombaya sana champion Katompa kutoka kule Kongo. Safari Katompa yani achomoi. Yani mimi nakwambia mwanzo mwisho hapa ninakueleza, lakini utakuja kuniambia Katompa achomoi. Lakini ndani ya huu mwezi wa 12 vile vile kuna pambano lingine kali sana. Pambano hilo ambalo litakayokuwa linafanyika hapa, pambano hilo kali sana na yenyewe kati ya champion wetu wa Tanzania Twaha Kiduku atakayecheza na bondia kutoka huko huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye anaitwa Alex Kabangu. Alex Kabangu ambaye ni bondia wa Kongo, lakini nasikia kwamba anaishi Afrika Kusini, lakini ni bondia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alishawahi kuja hapa nchini Tanzania akacheza na bondia anaitwa Hussein Itaba. Pambano hilo kati yake na Hussein Itaba walidraw, unaona, walitoka draw. Ushaona? Kwa maana hiyo ni bondia ambaye na mwenyewe ni mzuri sana, anawajua mbondia wa Tanzania, ashawasoma kimchezo, ushaona. Kwa maana hiyo safari anakuja kucheza na champion wetu Twaha Kiduku. Pambano hilo litakalofanyika tarehe 31. Pambano hilo kusema kweli, yani tutakaa tunakesha tunasubiri mwaka mpya, mwaka 2022, lakini tunahakikisha kabisa champion wetu Twaha Kiduku siku hiyo, Alex Kabangu achomoi. Yani mwanzo mwisho, yule Mako Dinda, Mako Stamila, bendera chuma, mlingoti chuma, show. Yani nakwambia show hiyo itakuwa ni show ya kukata kwa shoka. Bana, hayo ni mapambano ambayo kama niliyokutajia. Kuna pambano hilo la tarehe 31 mwezi wa 12, kuna pambano la tarehe 26 mwezi wa 12, umeona katika sherehe za Christmas hapa, ambayo ni pambano hilo atakalocheza tarehe 31 ni Twaha Kiduku Alex Kabangu kutoka Kongo. Tarehe 26 Selemani Kidunda champion, ambayo ni pambano linaitwa usiku wa mabingwa. Selemani Kidunda na atakayecheza na bondia Tshibangu Katompa kutoka Kongo. Vile vile katika pambano hilo usiku, mabingwa mabondia mbalimbali ambao ni mabingwa wa hapa Tanzania watakaocheza na mabingwa wengine kutoka nchi za nje kama vile Mfaume Mepata Teteza atacheza hiyo pambano. Umeona mabondia wengine wengi tu ambao ni mabingwa watakaocheza pambano hilo, linaitwa Usiku wa Mabingwa, linafanyika kila mwaka tarehe 26 likiwa chini ya promota Selemani, Captain Selemani. Maana kazi. Vile vile tarehe kesho kutwa kuna pambano hilo niliyokuambia kati ya Cosmas Cheka na Alkasusi, yani Mastic the Don. Umeona pambano hilo litakayofanyika uwanja wa Kines pale Sheikh Lango. Hizo ni taarifa ambazo nakupa kuhusiana na burudani ya harakati za mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania, ambao mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi walikuwa wanasubiri burudani hiyo kwa hamu sana waweze kupata matokeo mazuri kwa mabondia wetu, na mabondia wetu waweze kuendelea kufanya vizuri zaidi katika kuiwakilisha nchi yetu na taifa letu kupitia mchezo wa ngumi za kulipwa. Bana, kama kawaida hizo ni taarifa ambazo nakupa kuhusiana na harakati za mchezo wa ngumi za kulipwa. Vile vile tusisahau ndani ya mwezi wa 12 huo kitu kama tarehe 13 nimepata taarifa kutakuwa na uchaguzi utakaofanyika katika kuwachagua viongozi wa chama cha mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania. Umeona maana bana, tujitahidi, nitaendelea kuwapa taarifa zaidi kuhusiana gani watu gani watakuwa na sifa za kuweza kupiga kura. Nitakuja nitafanya juu chini niweze kuwapa taarifa sifa za mpiga kura ni upi, na ili aweze kupiga kura nitakiwa afanye vipi. Viongozi wako wengi sana ambao tunaweza tukawachagua wenye waaminifu, watiifu, wanaweza kufanya kazi vizuri zaidi na wakatuletea maendeleo. Mmoja wapo viongozi hao ambao mimi binafsi nampigia debe. Kwa sababu gani? Ni mwaminifu na ni kiongozi mzuri sana na ameshafanya mambo mazuri. Ni Bakari ni nani Meja Bakari Songoro. Na kutajia moja wapo ya sifa nzuri za Meja Bakari Songoro, ni mdau mzuri wa ngumi. Mabondia wote hao wanaoenda nje wakipata matatizo yote, Bakari Songoro ndio huwa anawasaidia, anawapa pesa kwa ajili ya visa. Wanakwama, ukuta bondia amepata mechi nje, anakwama namna ya kwenda kwa sababu anahitaji hela ya kukata visa. Bakari Songoro huwa anasaidia. Mimi hapa nilirekodi pambano Bagala, pambano hilo nilirekodi pambano full fight, ushaona, ili kuingiza mabondia waweze kuingiza matokeo Boxer Record. Kwa maana hiyo sasa zile video zote za yale mapambano ni rekodi mimi. Nilikubaliana na promoter kwamba baada ya pambano atanilipa gharama yangu ili niweze kuyaingiza mapambano YouTube hayo yaweze kuingiza matokeo Boxer Record. Lakini promoter alinikimbia, hakunilipa pesa yangu. Ushaona? Kwa maana hiyo na mimi nikasitisha kuyarusha yale mapambano ili yasionekane. Kwa maana hiyo nitakapositisha kuyarudisha yale mapambano, mabondia wengi watapata athari na wataathirika kwa kazi kubwa walioifanya, alafu mapambano hayajaingizwa katika Boxer Record kutokana na kwamba linki za video hazijarushwa katika mtandao wa YouTube. Lakini Captain nani ambaye Meja Bakari Songoro alinipigia simu. Baada ya kunipigia simu akaniomba Dragon, akaniambia Dragon, mdogo wangu, na kuomba hayo mapambano usiyafute, kwa sababu promoter amekutapeli pesa yako kama mlivyokubaliana, na kuomba hayo mapambano yarushe YouTube, ili mabondia waweze kupata kuingiza matokeo katika mtandao wa Boxer Record, wasipoteze matokeo yao kwa kazi kubwa walioifanya katika pambano iliyofanyika Mbagala Da Live. Ushaona? Kwa maana hiyo rusha hayo mapambano, mimi nitakulipa pesa. Na nikakubali, nikayarusha mapambano, Bakari Songoro akanilipa pesa. Ushaona maana iko ni kitu moja wapo ya kitu kizuri ambacho alikifanya Bakari Songoro, bila mabondia wao wenyewe kujua, bila nini. Kwa hiyo mimi promoter yule alikuwa kashanikimbia, na mimi kazi niliyoifanya nilikuwa siwezi kuirusha. Kwa maana hiyo ninapokuwa siwezi kuirusha kutokana kama tulivyokubaliana, mabondia wanapata athari. Ushaona maana matokeo yao hayaingizwi Boxer Record. Ushaona, inakuwa wamefanya kazi ya bure tu hivi hivi, na wakati wanaumia, wanavuja damu, wanatoka majasho. Lakini Bakari Songoro ilimuuma kwa sababu ana uchungu Na mabondia wa Tanzania, ana uchungu na anawapenda mabondia wa Tanzania. Umeona, ana uchungu na kazi kubwa wanaoifanya katika mazingira magumu. Watu kama hawa ndio wanastahili kugombea na tukawapa kura zetu ili waweze kuiongoza. Umeona, hawako kimaslahi. Sifa nyingine, Meja Bakari Songoro yeye ni mwanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Siku zote wanajeshi huwa ni watu ambao wako very discipline, wako vizuri sana kinidhamu, wako mstari wa mbele katika masuala ya nidhamu, si dhulumati. Umeona, hayupo katika masuala ya dhuluma, huwezi kumhusisha na dhuluma mtu kama yule. Ushaona maana kwa hiyo bana, jeshi linawalea wanajeshi na linawafunda wanajeshi katika misingi ya maadili mema. Kwa maana ukimkuta mwanajeshi ambaye si mwaminifu, ukimkuta mwanajeshi ambaye si nini, huyo sio mwanajeshi aliyepitia katika misingi ya maadili ya jeshi la Tanzania. Kwa maana hiyo Bakari Songoro mimi naamini kabisa kwamba tukimpigia kura akigombea, tukampigia kura, tutakuwa tumepata rais mzuri sana. Umeona maana tuache kuchagua viongozi wengine ambao wapo viongozi wengine ambao wana sifa nzuri kama za Bakari Songoro, lakini kwa upande wangu binafsi nimetaja na ihusia nafsi yangu kwa sababu jamaa ni mtu mzuri. Utakuta anafanya jambo kwa maslahi ya watu wengi, watu hao hawajui. Ushaona, bila watu wenyewe kujua. Lakini utamkuta mwingine anatembea kwenye majimu, anawahonga makocha, anawahonga mabondia ili yeye aweze kupata kura. Kwa maana hiyo fikiria, anawatembea kwenye majimu, anawahonga mabondia, anawahonga makocha ili aweze kupata kura. Ukitegemea kwamba akiingia madarakani anaweza kuwatendea haki, kwa sababu anaingia madarakani kwa njia ya kudhulumu, anaingia madarakani kwa njia ya kuhonga. Ushaona mama, ili yeye akishaingia madarakani aweze kupata faida ile iliyomfanya awahonge nyie. Usitegemee kwamba huyo ni mtu ambaye atakayeweza kukaa kwa ajili ya kuwaletea maendeleo mabondia wote katika haki ya usawa, waweze kupiga hatua nzuri zaidi kimaendeleo. Naombeni tuwe makini sana katika swala la uchaguzi. Vile vile tuendelee kutoa sapoti mabondia wanaocheza mechi zao hizi tarehe 31 mwezi wa 12, tarehe 26 mwezi wa 12, tarehe 3 mwezi wa 12. Bana, nikiripoti kutoka hapa maskani yangu kabisa, Dragon Kaizu, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.